Movie inaanza na Aisha binti mrembo. Mida ya usiku anaonekana amepanga mstari pamoja na makahaba kwa ajili ya kutafuta wateja. Mara kidogo linaonekana gari jeusi linakuja na kusimama mbele yao. Wanaoijua biashara wakamchangamkia haraka mteja. Jamani mkaka mzuri, kwa hiyo unatakaje usiku mzima au short time? Mchizi anasema mimi sijakuita. Basi yule bidada akarudi akisonyasonya. Kisha mchizi akamwashia taa binti mrembo Aisha. Basi Aisha akawa analisogelea lile gari. Aliyepigwa chini anasema huyu hatakulizisha. Mchizi akasema ingia ndani ya gari. Aisha anasema tafadhali, kwani tunaenda wapi? Ingia kwenye gari. Sawa, kiasi cha pesa ni 100,000. Mchizi anasema wewe ingia ndani ya gari. Basi Aisha akakubali. Aliyepigwa chini anasema huyu hauwezi kumfaidi, yeye unaniacha mimi niliyekamilika, unachukua huyo mpuzi na rangi yake iliyoiva kama papai. Basi gari ikaondoka yale maeneo ya biashara ya usiku. Basi baada ya kufika nyumbani kwa mchizi, Aisha akaingia kwanza bafuni kisha akaufunga mlango. Basi mchizi akawa anamsubiria pale kitandani. Baada ya kuona Aisha anachukua muda mwingi, akamwambia tafadhali fanya haraka, kisha akatoka mule chumbani. Baada ya muda anarudi na kumgongea mlango akisema bado unafanya nini humo bafuni? Sikulipi ili uje hapo unipotezee muda wangu. Kwa hiyo tafadhali harakisha. Aisha baada ya kutoka bafuni anaonekana kitandani. Ile mchizi anakuja juu yake hivi, Aisha akasema subiri kwanza, kinga iko wapi? Basi mchizi akazama kwenye drawer na kuchukua kinga na kisha kumuoneshea. Kisha Aisha anasema unajua, mchizi anasema mbona unaongea sana? Mimi sio ndugu yako, shida ni nini? Tafadhali, je, tunaweza kuongea kwanza? Unamaanisha nini kuwa tunaweza kuongea? Kwanza tunaongea kitu gani? Kwani mimi ni mfanyabiashara mwenzako au mimi ni rafiki yako? Kwani naonekana kama rafiki yako? Ila anamsogelea karibu juu yake. Aisha anasema lakini sijawahi kufanya hili kabisa. Mchizi akabaki anashangaa. Unaongelea nini? Unamaanisha nini kusema hujawahi kufanya hili kabisa? Mimi bado ni bikra. Mchizi kusikia hivyo akajihisi kuchoka. Basi akaamua kutoka zake tu mule chumbani. Basi anaonekana kuja zake maeneo ya sebleni. Huyu mchizi anaitwa Basi. Basi akaanza kupiga pombe ili mpunguzie mawazo. Na baada ya muda basi akapitiwa na usingizi. Mida ya asubuhi Aisha anatoka chumbani anamkuta Basi kalala zake kwenye sofa. Basi akamnyanyua na kumtoa pale kwenye sofa na kuanza kumpandisha juu chumbani kwake. Baada ya kumpeleka chumbani, Aisha akaanza kufanya usafi ndani ya nyumba ya Basi, na ni mtu ambaye hata hamjui. Walichukuana tu usiku kwa ajili ya biashara ambayo hiyo biashara haikufanyika kwa sababu ya Aisha kuwa ni bikra. Basi Aisha akawa anafanya tu usafi mule ndani. Sababu zilizompelekea Aisha apange mstari pamoja na makahaba nyakati za usiku tutazijua tu hapo mbeleni. Basi Aisha anaonekana kurudi nyumbani. Dada yake kipofu anaitwa Zainab anamuuliza wanatokea wapi? Aisha anasema nilienda kutafuta pesa. Kutafuta pesa wapi? Dada, Lagos ni jiji kubwa, kuna watu wengi wanaowatafuta watu ili wafanye kazi kila sehemu. Jamani Aisha, naweza kuwa kipofu lakini mimi sio mpumbavu. Kwa natakiwa nikukumbushe kuwa sijazaliwa kipofu. Kwa hiyo nalijua hili jiji vizuri sana na nina uhakika hata saa 2 asubuhi haijafika. Kwa hiyo ni wapi ulipotokea? Kwa sababu kulala hapa nyumbani jana usiku. Aisha anasema nenda kuandaa chai, unatakiwa unywe dawa zako. Bado sijamaliza kuongea na wewe Aisha. Mimi bado ni dada yako mkubwa na mimi ndo ninayelipa kodi kwenye hii nyumba. Kwa hiyo ninapokuuliza maswali unatakiwa uyajibu. Aya, unatokea wapi? Na ulilala wapi jana usiku? Aisha anasema nilienda sehemu ya kujiuza. Dada mtu kusikia hivyo akashindwa kuelewa. Ulienda wapi? Akashika fimbo yake ya kutembelea. Unasema ulienda wapi Aisha? Akamkosa na ile fimbo. Dada tafadhali subiri, subiri, nisamee, nisamee. Dada mtu Zainab anasema ulienda wapi? Dada, hali yako inazidi kuwa mbaya na tukiipoteza nafasi ya kufanyiwa surgery utapoteza kabisa nafasi yako ya kuona. Unawezaje? Yaani ulienda kule kuuza mwili wako. Kwani ilikutuma? Aisha, kwani ilikutuma? Hivi unajua madhara utakayoyapata kama mwanamke baadaye? Hivi unajua, unalitambua hilo? Aisha, yaani ulienda kuuza mwili wako kwa ajili ya pesa? Dada, lakini sikufanya, nilishindwa kufanya, nisamee. Aisha akapiga magoti. Na sitoenda tena, niamini. Aisha, kwani nilikuwa sikufundishi vizuri? Hiki ni nini? Dada nisamee, nimesema sikufanya. Sikufanya, niamini. Dada mtu Zainabu ni kulia tu. Na sitoenda tena, sitoenda tena tafadhali. Niangalie, niangalie usoni. Hivyo unaniangalia? Ndio nakuangalia. Ni bora niwe kipofu milele kuliko nikuangalie ukiuza mwili wako ili unisaidie. Hivyo unanielewa? Kwa hiyo tafadhali. Zainabu ni kulia tu. Dada nisamee tafadhali. Basi wote wakajikuta wanalia mule chumbani. Na kuahidi sitarudi tena, yani sitarudi kabisa. Upande wa pili basi anaonekana kuamka. Kichwa chake bado ni kizito kutokana na pombe aliyokunywa jana usiku. Basi akatoka chumbani. Kufika maeneo ya sebleni akaanza kumtafuta yule binti aliyembeba jana usiku ambaye ni Aisha. Anashangaa hamuoni kabisa ndani ya nyumba. Ikabidi aanze kumtafuta nyumba nzima, lakini hakufanikiwa kumuona. Basi akabaki anashangaa atakuwa ameenda wapi. Alafu akiangalia kila kitu kipo sawa na pia amefanya usafi ndani ya nyumba na hajachukua kitu chochote. Basi akawa anashangaa tu kwa sababu wanawake wengi wanaojiuza kuondoka bila kuchukua kitu cha thamani kwenye nyumba yako haiwezekani. Wengi wao waga wanakaa mkono.
Aisha, ni chakula gani tunachokula leo usiku? Aisha, abe dada. Zainab akakaa kwenye sofa kisha akamuuliza, ni kitu gani kinachokusumbua? Aisha anasema ni wewe na sajali yako, nimeshakwambia uache kuhofia kuhusu mimi. Aisha anasema unaniona mimi bado kama ni mdogo na siwezi kukusaidia, lakini dada, mimi nimeshamaliza masomo na natakiwa nihofie kuhusu wewe. Ndiyo, umeshamaliza masomo na hiyo ndo sababu unatakiwa ujihofie mwenyewe na uwaze jinsi ya kupata kazi. Nisikilize, pesa ya sajali yangu itakuja tu. Kivipi? Wapi? Ni wapi hiyo pesa itakapotokea? Kama tunachofanya ni kuamka na kukaa hapa siku nzima. Dada, pia tumeanza kuishiwa chakula ndani na mwenye nyumba alikuja hapa wiki iliyopita kutukumbusha kuwa pesa yake ya kodi. Nitaweka kila kitu sawa na kuahidi. Aisha anasema nimechoka kulisikia hilo neno la kila kitu kitakuwa sawa. Nimechoka. Siku ya leo basi anaonekana yupo ndani ya gari lake lakini hajisikii vizuri. Basi akalipaki gari pembeni kisha akashuka na kwenda kutema kwenye mtaro. Sasa kumbe Aisha na dada yake Zainab walikuwa hayo maeneo wanasubiria usafiri. Basi akamwona Aisha, akaamua kumsogelea. Hey, mambo. Aisha kumuona ni basi akataka kujificha. Tumekutana tena. Zainab akamuuliza wewe ni nani? Naitwa Basi, madam, rafiki yako hapa ananifahamu. Nilikuwa nataka kusema asante kwa ile siku. Nilikuwa nimechanganyikiwa na nashukuru ulikuwepo pale na kunisaidia. Bro, mbona mimi sikujui? Nafikiri umenifananisha na mtu. Aisha anamkataa. Dada, tafadhali twende. Zainab akauliza, je, gari imefika? Gari bado. Basi akasema najua unafikiria tofauti kuhusu mimi, lakini ile siku nilikuwa nimechanganywa tu na mambo, ila nilikuwa nataka kusema asante kwa kunisaidia kusafisha nyumba na kila kitu ulichofanya, na pia naweza kuwapeleka. Aisha, ulikutana naye ile siku usiku? Nakumbuka ulisema hujafanya. Basi akadakia na kusema kiukweli hatukufanya chochote na wala pia kuchukua hata mia yangu. Basi acha niwasaidie kuwapeleka, mimi ni mtu mwema na wala sina nia mbaya na nyie, tafadhali. Aisha, kwani ana gari? Ndiyo ninalo, nimelipaki hapo pembeni. Twende. Aisha akashangaa, nimesema twende. Basi wakaja na kupanda ndani ya gari ya basi. Basi anaonekana kuwasindikiza mpaka nyumbani wanapokaa. Zainab akasema asante sana, haina shida. Kisha basi akatoa kiasi cha pesa na kuwapatia. Zainab akauliza ni nini hicho? Ni kiasi kidogo tu cha pesa ili mnunue chochote mnachokitaka. Hapana hapana, hiyo itakuwa na haja. Umeshatufanyia wema zaidi. Hapana, nasisitiza, mimi pia nasisitiza, asante sana. Aisha, aya twende ndani. Aisha, je, labda muda mwingine naweza kuja kuwasalimia? Aisha kimya. Sawa basi, nitachukulia ukimya wenu kama jibu la ndio. Basi sawa, bakini salama. Asante. Basi akaondoka. Je, ameondoka? Ndio. Aya, njoo hapa, njoo hapa. Kwani ile siku ulimfuata hadi ndani ya nyumba yake? Aisha anatikisa kichwa. Nijibu. Nimetikisa kichwa. Unatikisa kichwa. Sasa mimi nitajuaje umetikisa kichwa? Ndio, nilimfuata lakini hakuna kilichotokea. Aisha, usifanye hichi kitu tena. Usifanye. Sitafanya. Lakini anaonekana kama mtu mzuri. Aisha anasema watu wazuri waende kununua makahaba. Basi wakaingia ndani. Baada ya siku kadhaa kupita, baba mwenye nyumba akatia timu anataka pesa yake ya kodi. Basi dada mtu Zainab akawa anamuomba aongezee muda kidogo, watamlipa tu. Baba mwenye nyumba hataki kabisa kusikia hata wanachoongea, akisema kwa sababu ya hii hali yako ndio imenifanya niwaruhusu mkae bure hapa mwezi mmoja. Sikilizeni, pia nina familia ya kuilisha na bado pia nina malengo ya kuoa wanawake wanne. Kwa hiyo hapa nataka niongeze mke. Kwa hiyo nawaomba mnipatie pesa yangu kabla sijawatupa nje ya nyumba. Oga landlord, I beg eh? Mimi na wewe bado tunaongea lugha moja. Kama isingekuwa hii hali yangu ningekuwa nimesha kulipa pesa yako. Na mimi pia kama isingekuwa hali yako ningekuwa nimesha kutupa nje zamani pamoja na vitu vyako. Muda huo anamuomba baba mwenye nyumba, kumbe basi naye ndio alikuwa amekuja kuwatembelea. Kwa hiyo akasikia kila kitu kinachoendelea. Basi baba mwenye nyumba akasema nawapa nafasi mpaka weekend. Huyo mtaniletea pesa au nitawatupa nje ya nyumba. Aisha anasema baba, tafadhali tunakuomba tupatie tu muda kidogo, tutalitatua hili. Nimewapa nafasi mpaka weekend. Kisha baba mwenye nyumba akaondoka. Basi akasogea. Aisha, huyu ni nani? Aisha anasema ni basi. Oh, karibu. Basi baada ya kuongea nao akawaambia kuwa ana nafasi kubwa tu nyumbani kwake, kama unaweza kupenda na kukaa naye ni sawa. Zainab akasema asante sana, ila sidhani kama tunahitaji, na sisi tupo tu sawa hapa. Usiwe hivyo, wote tunajua kabisa hali sio nzuri. Nimetoka kumsikia baba mwenye nyumba alichosema na ni siku kadhaa tu zimebaki kabla ya weekend. Kama nilivyosema tutakuwa sawa. Basi sawa, kama mtake kuhamia kwangu, niweza pia kuwasaidia kulipia kodi. Kwani ni shilingi ngapi? Aisha akasema ni 200,000. Dada mtu Zainab akasema hapana, sidhani kama unatakiwa ufanye hivyo. Basi akasema basi sawa, ila nimekuletea kitu. Aisha akakipokea. Basi nitakuja kuona kesho. Basi akaamka na kuondoka. Dada nafikiri ni fimbo ya kutembelea. Haitwi fimbo ya kutembelea, inaitwa white cane. Aha, na ni nzuri kweli. Ayachukua. Basi akampatia pale. Ni nzuri na ni nyepesi. Kiukweli Mungu ambariki sana. Nilikwambia ni mtu mzuri. Hiyo ni kwa sababu tu kukuletea fimbo ya kutembelea Aisha, lakini nimeshasema hilo kabla hata hajaniletea fimbo ya kutembelea. Sawa, lakini mimi bado nafikiria ile fakti kuwa watu wazuri waende kununua makahaba. Hivi unaona, unajua kuwa kama kuna mtu alikuona ile siku usiku, anaweza kukuchukulia hivyo hivyo. Ha, umesema ha.
Dada, mimi sio kahaba, na unajua kwa nini? Kwa sababu nilienda pale na sikufanya chochote. Je, kwani umejaribu kumuuliza sababu iliyomfanya mpaka akaja pale ile siku usiku? Au kwa nini hakujilazimisha kwako hata baada ya kukataa kulala naye? Haya, ni wanaume wangapi huwa wanarudi kwa wanawake waliokutana nao na kutaka tena wafanye hiyo michezo? Nisikilize dada, mimi sijali yeye ni nani. Nachojali sasa hivi ni sajali yako na nihakikishe unaona tena. Mungu atarekebisha kila kitu, atanirudishia uonaji wangu. Tunachotakiwa kufanya ni kumwamini tu. Kwa hiyo utakuwa unaibeba hiyo fimbo kila mara. Iweke chini, niweke chini. Tena nataka niende nikamtembelea Amina. Huyo kwa sababu una fimbo kutembelea unataka uanze misele. Siku inayofuata basi anakuja kuambia kuwa amelipia hospitali pesa ya sajili ya macho ya Zainab na matibabu yataanza siku baada ya kesho. Basi wote kusikia hivyo wakafurahi. Asante sana basi. Zainab akauliza, kwa nini unafanya haya yote? Mimi ni mwanamke na ninajua wanaume hawezi kufanya vitu bure. Kwa hiyo unataka kitu gani? Zainab, sihitaji kitu chochote. Nimefanya tu kwa vile ni kitu sahihi kufanya. Unajua maisha yangu yote sijawahi kufanya kitu kwa mtu yoyote. Alafu na pia mimi sijawahi kujihusisha na makahaba. Kwa hiyo kukutana na Aisha ile siku usiku na kumpeleka nyumbani imenifanya nianze kufikiria kwa nini akikutokea kitu chochote. Na pia baadaye nikafikiria jinsi nilivyoona nyewe wawili barabarani. Kwa hiyo baada ya kuyafikiria haya yote nikahisi labda pengine nilikuwa nimechaguliwa kuwasaidia. Kwa hiyo huhitaji chochote? Ndiyo, lakini kuna kitu nataka nikuweke wazi. Na hiki kitu hakihusiani na kile nilichokuwa nakisema. Kiukweli nina hisia za kimapenzi na Aisha. Leo Aisha anamwambia dada yake Zainab kuwa kesho ndio siku. Ndiyo, acha tumwachie Mungu kila kitu. Usijali dada, kila kitu kitaenda sawa. Alafu alisema nakupenda, lakini mbona kusema chochote? Aisha anasema kiukweli sijui, lakini ndiyo ni mtu mzuri. Nakubaliana na wewe, lakini angalia Aisha. Najua basi amekuwa msaada kwetu kwa wiki kadhaa, na pia yeye ndio chanzo cha mimi kuelekea kupata kuona tena. Lakini ni sawa kama umpendi au hauwezi kitu chochote juu yake. Ni sawa kutokujaribu, lakini kama pia unampenda na unaona future na yeye mkubalie. Dada, ni nani anaongelea kuhusu future hapa? Amesema ananipenda tu, hakuna kingine. Huyo hapo tofauti uko wapi? Nasema tu kwa sababu unajua wewe sio mtoto tena. Aisha anasema mimi nachojali sasa hivi ni wewe kufanyikiwa kuona tena, vingine vyote vitakuja baadaye. Basi kesho yake basi akaja nyumbani na kuwa anampeleka dada mtu Zainab hospitali akapatiwa matibabu ili aweze kuona kwa mara nyingine tena. Kweli baada ya siku kadhaa kupita, leo dada mtu Zainab anarudi nyumbani akiwa anaona na aliyejaa na furaha, basi ni kufurahi tu. Asante sana basi. Tunashukuru sana kwa sababu bila wewe haya yote yasingewezekana. Basi sawa, nitakuwa ndani. Kisha Zainab akaingia zake ndani ili kuwapisha basi na Aisha waongee. Leo mida ya usiku Aisha na Basi wanaonekana ndani ya gari. Basi anamwambia Aisha kuwa anampenda na pia ni mrembo, akisema nataka nikuoneshe dunia na dunia pia ikuone. Aisha anasema kama nikisema sina hisia juu yako basi nitakuwa nakudanganya na pia nitakuwa najidanganya mimi mwenyewe. Na hisia juu yako, wewe ni mwanaume mzuri na pia unaijali sana, na kila mwanamke atakuwa na furaha kupata mwanaume kama wewe. Lakini vipi kama utaniacha? Vipi kama utaniachia njiani? Basi anasema hapana, siwezi kukufanyia hivyo. Una uhakika? Ndiyo, nakuahidi. Basi wakakumbatiana pale. Baadaye Aisha anarudi nyumbani akiwa na furaha. Dada yake Zainab akamuuliza kuna nini? Amenitongoza na nimemkubalia. Aisha ni kufurahi tu. Huyo una furaha? Ndiyo, nina furaha kubwa. Basi vizuri. Basi Aisha ni furaha kubwa tu mpaka akamkumbatia dada yake Zainab. Siku inayofuata Aisha akaja nyumbani kwa Basi na Basi akamwomba kuwa muoe. Aisha anasema nini? Kwa hiyo hivi ndivyo unavyopropose kwa mwanamke mzuri kama mimi, tena ambaye unataka kumuoa? Basi wakawa wanataniana pale na nini, kisha Basi akasema nakupenda, nakupenda pia, na tena sitakuacha milele. Na huo ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.